Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi kingine, na kama ni mara yako ya kwanza basi nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Naam, na katika kipindi chetu cha leo tutaangazia njia rahisi ya kupata mimba haraka kwa mwanamke. Unajua baadhi ya wanawake wamekuwa wakipitia changamoto sana katika upatikanaji wa mimba. Yaani unakuta mwanamke anahitaji mimba lakini hajui afanye nini ili apate mimba. Sasa leo Bright Views tunakuletea ni namna gani unaweza ukafanya ili upate mimba haraka. Kwa hiyo tutaangazia njia rahisi ya kupata mimba haraka kwa mwanamke. Mpenzi mtazamaji, jambo la kwanza au njia ya kwanza ambayo inaweza kumfanya mwanamke apate mimba kwa haraka ni kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, angalau mara 3 kwa wiki, na ikiwezekana hili tendo lifanyike katika zile siku zake za hatari. Njia ya pili, unashauriwa kutumia Ovulation Prediction Kit. Hii au hiki ni kifaa ambacho kitakusaidia kujua wakati hasa mwanamke ameengua yai lake, na ndiyo kipindi ambacho mwanamke anakuwa na uwezo wa kushika mimba akikutana na mwanaume. Ni rahisi kabisa kutumia hiki kipimo. Kwa hiyo unashauriwa unapokuwa unatafuta mimba na mwanamke apate mimba kwa wakati, basi moja kati ya njia rahisi ambayo itamsababisha yeye apate mimba kwa haraka ni kwa kutumia Ovulation Prediction Kit ambayo itazungumza kuwa sasa yai limeenguliwa. Kwa hiyo sasa ni rasmi mwanamke huyu kuingiliwa kwa ajili ya kupata mimba au la. Jambo la tatu ni kwamba wewe mwanamke fanya tendo la ndoa kabla ya kuengua yai, yani kabla ya ovulation. Kwa kufanya hivi huongeza uwezekano wa kushika mimba kuliko kusubiri zile siku za ovulation alafu ndo ukaja ukafanya mapenzi. Hapa mnashauriwa mkutane siku 2 au 3 kabla ya ovulation. Na kama utatumia ovulation test kit, basi mkutane kuanzia siku itakapokuwa imeanza kusoma positive, kwani huwa ina predict ovulation kutokea ndani ya masaa 48 after its test positive. Njia ya nne, usitegemee njia ya kalenda kutabiri uenguaji wa yai. Njia hii kwa kiasi fulani huweza kuwasaidia wale wenye mzunguko wa siku 28, lakini pia haina uhakika sana 100%. Wengi wa wanawake hawaingui yai siku ya 14 ya mzunguko wao wa hedhi. Kwa hiyo ukitegemea kalenda kutakuchelewesha kupata ujauzito. Hebu tuangalie namna ya tano ambayo itakusaidia kupata mimba kwa haraka. Unapotaka kushika mimba, acha au punguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya pombe, sigara au dawa za kulevya. Na njia ya sita, unapotaka kupata mimba, tendo la ndoa liwe kitu enjoyable na sio tendo la mechanical. Liwe tu ni kwa ajili ya kutafuta mtoto. Kwa hiyo you have to plan a romantic evening or try something different to spice things up. How you're feeling sexually may increase your chance of getting pregnant. For women, better orgasm may help pull the sperms into uterus, and for men, better orgasm may increase the sperms count. Keep it on your mind. Lakini namna ya saba itakao kusaidia mwanamke kupata mimba kwa haraka ni ile staili ambayo utakuwa mmeitumia katika kufanya tendo. Yaani staili ambayo itafanya mbegu za kiume zikae kwa muda mrefu ukeni na kusababisha mbegu nyingi kuingia katika kizazi na kwenda kurutubisha yai. Yaani missionary position inatakiwa wakati wa kusex. Ni nzuri zaidi ambapo mwanaume anakuwa juu. Hapo na wewe mwanaume unatakiwa uepuke sana position za mwanamke kuwa juu, kwani hufanya mbegu zimwagike kwa gravity. Jaribu pia kuweka mto chini ya kiuno chake ili kukiinua na kufanya mbegu ziingie ndani kwa urahisi zaidi. Kumbuka kuna 10% mpaka 25% ya couples ambazo zina matatizo ya infertility, lakini vipimo havionyeshi tatizo. Inaweza kuwa namna ya kufanya mapenzi ndio ikawa shida. Kwa hiyo jaribu njia hizo saba hizo hapo nilizokwisha kutajia, na kisha utaona matokeo yake. Mimi nawe tukutane katika kipindi kinachofuata. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Karibu katika kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Goodbye.